Hata mpinga Kristo ameumba utajiri, lakini unawahi kwa wakati ambao mtu anautaka. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uchague ni upande gani unaokuwepo. Akawaambia. Sasa alipowaambia vile wale wakasema sawa. Huyo mzee anawaambia itikeni kama kweli.
Yaani maana yake ni kwamba kila mtu atapata pesa katika njia za kawaida, ila tu zitachelewa.
Yeah. Zitachelewa.
Kwa unaweza ukazipata uzeeni huko, yani
Ehe, au kafariki hujazipata bado hazijaja. Na huko upande mwingine ni kwamba zinapatikana, once you need it you get it.
Kama ukiwa against sasa.
Ehe, yani ukikubali kwamba hivyo vitu vina vyote vinategemeana, wakaambiwa. Alafu yule mzee akaambia, lakini si yule mtu aliokuwa anaongea akaambia, lakini kama mnavyojua hakuna ibada ambayo haina sadaka. Yaani ushai kwenda sehemu yote kwenye ibada ukaona wasemi sadaka? Hata kama ibada ipo msibani kuna sadaka. Hata kama ibada ipo kwenye harusi kuna sadaka. Akaambia lakini si mnajua hakuna ibada ambayo haina sadaka? Wakamwambia ndio. Akaambia na mnajua mkono mtupu haulambwi? Ndio. Wakakubaliana. Basi yule mzee akaambia geukeni. Huyo mtu aliokuwa anaongea sasa akamwambia geukeni. Kama mlivyokaa hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa amekaa wamechutama. Geukeni. Wakageuka. Walipogeuka waone ile sauti sasa inatokea tena kwa nyuma. Yule mtu huyo sauti ikawa inawaambia,
Wakati huo huyo babu yuko kwa wapi hapo?
huyo babu sasa amekaa pembeni, yeye kasimama. Yaani ndio kama anawalidi wale vijana, semeni hivi hivi na hivi. Basi ile sauti ikawaambia kwamba geukeni. Walipogeuka akawaambia watu kwamba kila mbele yenu kuna kitambaa chekundu. Lakini hicho kitambaa chekundu kimefunika kitu. Mnaviona? Walipogeuka kweli vipo vitambaa, nakwambia kama cha pembe nne hivi mbele. Lakini hicho kitambaa kuna kitu kimefunikwa chini yake.
Mbele yao.
Ehe, mbele yao. Kila mtu ana chake. Pembeni ya hivyo vitambaa kuna swadi zile visu vile vyembamba. Kuna visu fulani hivi vipo kama huku mwanzoni vinaanza kama chuma. Yaani kama kitu cha kutoboa. Huku mwisho ndo kinakuja kuwa kama kina ncha ya kisu. Lakini huku kwingine kinakuwaga chembamba. Wanaviuzaga sana huko watu kwenye sehemu za kuuza visu, kuna visu vya aina hiyo. Na kuna nani ya mishale, ile mishale yenyewe haina upinde, upo mshale kama mshale, hauna upinde. Na kila mtu akawa ana kitu hicho pembeni yake. Akawauliza tena, mpo tayari? Na mnatakiwa muweke agano kwamba nyie watatu atakayetoka hapa kwenda kuongea chochote au atakayefikwa na chochote akaja akasema chochote kuhusu nyie awe anapata madhara, yani apotee. Yaani wakawa wamaapisho hicho kiapo wamekisema. Basi mwisho wa siku huyo mmoja huyo mzee akawaambia kwamba mnaishi wote au kila mtu anaishi kwake? Kila mtu akajielezea kulingana na yeye mwenyewe. Alosema anaishi kwake, alopanga, alofanyaje, kila mtu akajielezea. Akamwambia basi chukueni, chagua silaha hapo moja kati ya huo mshale na hivyo visu ambavyo nimekwambia ni vyembamba sana kama chuma. Chagua. Basi kila mtu akachagua. Wakaambiwa kwamba watoboe wapi? Watoboe kwenye vile vitambaa. Sehemu yoyote kwenye kile kitambaa wasitoboe. Lakini yeye babu anakuambia kwa muonekano wa kile kitu alichoona kilichokuwa kimewekwa chini yake ni kama frame za picha ambazo zilikuwa zimefunikwa. Ni kama frame za picha au kitu tu cha mbao lakini kina pembe nne. Kwa haraka haraka akaa na yeye anahisi labda ni ubao au ni yani hivyo, lakini kitu kilikuwa kina muonekano kama huo. Akaambiwa wachome sehemu yoyote ya kile nini kitambaa, lakini ndani ya ile pembe nne wachome. Huyu wa kwanza ndio kaka wa tatu. Yeye hakuchelewa, akachoma. Sasa alipochoma kile kitu alichokichoma ni kigumu, sio kwamba kitu kinapenya, lakini kile kisu kikanasa, hakitoki. Unajua ukichoma sehemu kama kwenye godoro hivi ndio kitu kinatakiwa kinasa, au kwenye kitu chochote ambacho hivyo, lakini sehemu ngumu kama ukuta maana yake kitadondoka ukiachia, lakini chenyewe kikanasa. Huyo Boni akatoboa, ikafika zamu ya babu. Babu akawa anawaza, anawaza, sasa anawaza, anakwambia alichokuwa anawaza ni mapicha ya kibongo sijui ya Kinigeria yanapokuja kichwani. Ndio kama idea kama hizo zinafanyaje? Zinamjia kwamba isije ikawa hivi, isije ikawa hivi, yani anawaza isije ikawa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Basi na yeye akachukua akatoboa. Yeye alitoboa karibia mwishoni mwa kile kitambaa. Basi hapo alipomaliza kutoboa ule mtu, zile sauti ule mtu ikawa inacheka sana. Ikawa inacheka sana. Akamaliza pale akaambia msifunue, nendeni mkaoge. Walipoenda kuoga ni kama mwamba kulikuwa unadondosha maji mpaka yamejaa. Yaani kama maji yalikuwa yanatoka kwenye miamba kule chini.
Kama waterfalls fulani.
Ehe, wakawa wameenda kuoga pale.
Wakatoka uchi kama walivyo. Walivyotoka uchi kama walivyo, akawaambia kwamba haya, funueni, kila mtu afunue alikotoboa. Nyanyua hicho kitambaa, kitambaa kinatoka lakini kisu kimebaki pale pale. Huyo wa kwanza alivyofunua akakimbia ile picha. Yaani akashtuka kiasi kwamba akaikimbia akaenda mpaka kule. Huyo wa pili alivyofunua akakaa pale pale anaiangalia. Babu Bwana Boni akakaa pale pale kimya.
Bwana Boni au?
Babu alikuwa na ujasiri.
Boni yeye alikuwa na ujasiri sana.
Babu ilipokuja kufikia sehemu yake naye akashtuka. Picha aliyoiona ni picha ya mdogo wao wa kiume, lakini yeye alikuwa amemtoboa eneo la ile picha kwenye mguu. Akawa anashtuka sana, anawaambia yule mzee anawatuliza. Lakini yule jamaa watatu ndo alikimbia mpaka kule mbali.
Mm.
Basi yule mtu ana sauti ile inasikika inacheka tu, inacheka tu, huyo mzee anawatuliza, anawaambia mambo hayahitaji haraka. Nyie ni wa kiume, mmeshaamua, mmefika mpaka hapa, mtulie.
Mm.
Akawa anawaambia. Basi wakakaa, walivyokuwa wanakaa Boni babu akaanza kulalamika kwamba imekuwaje, itakuwaje, hebu niambieni atafariki au itakuwaje? Yani ashaanza kuhaha pale pale. Yule mtu aongei, akawa anasema na mimi sipendagi ujinga na watoto. Kama mmekuja mmeshafika mpaka kwangu, mmeshaona kila kitu, mtu asije akaniambia kwamba hataki kufanya kilichomleta hapa, nitawapoteza.
Mm.
Akawa hiyo sauti ikawa inawaambia. Basi mtu ushavurugwa, ushafanya hicho kitendo, alafu tena huku unataka kuhahaha na huyo anayeongea ashasema kwamba upuzi hataki.
Tai.
Umeshafika mpaka kule, biashara imeshaanza, you have to cool, ungoje matokeo. Basi wakachukua zile picha wakaenda wakadumbukiza kwenye yale maji waliooga. Wakarudi kukaa.
Mm.
Alivyorudi kukaa huyo hiyo sauti ikawaambia kwamba maelezo mengine mtapata kwa nani? Kwa huyo mzee. Lakini mkisalitiana, mtu akisema mtapotea. Yaani mtu akienda kuhadisia kokote mtapotea. Lakini maelekezo mengine yote mtapata kwa huyo mzee.
Mm.
Afu ile sauti ikawa imetoweka.
Mm.
Yule mzee akawa anaambia kwamba mtakapofika nyumbani, kila sehemu ambako ni chombo cha kuhifadhia kitu mtakikuta kina hela. Lakini hizo hela inatakiwa muziingize kwenye system kama biashara kama nini, na isiwe ni biashara kubwa. Akawa anawaambia mwingine, kila mtu ataamua hiyo biashara ifanye Dar es Salaam, aifanye wapi au aifanye wapi. Akamwambia na si kokote pale, lakini isiwe biashara kubwa, iwe moja ya genge, labda awe mwingine fundi viatu anashona tu viatu, mwingine labda awe fundi seremala.
Popote pale
Isiwe biashara kubwa mpaka maelekezo mengine atakavyofanyaje, yatakavyotokea. Basi wakawa wameshafanya lile wazo, lakini walipokuja kuambia kwamba eti kila ukifika nyumbani kila kwenye chombo cha kuhifadhia kitu kuna hela, ile hofu ikakata. Wakawa tena watu wapo excited, safari tutarudi saa ngapi tukaona hicho tusiwe tumetapeliwa.
wanawaza hela.
Wakawa vile wanawaza hivyo kwenye akili zao. Basi walipomaliza pale, yule mzee akawa anawaambia kwamba hizo hela mtakazoenda kuzipata kila mmoja ana masharti yake. Yaani ana sharti moja kubwa kuliko yote. Ana sharti moja kubwa. Babu yeye aliambiwa asiwe anazika ndugu. Hata ndugu, hata mama akifariki sijui nani, asiwe anazika ndugu. Yaani ndugu yoyote asiwe anamzika.
Ndio.
Huyu Boni yeye aliambiwa asiwe anatoa hela bila mtu kumfanyia kazi yoyote. Yaani akitaka kukupa 10,000 atakutuma hata akaniletee kikombe ndio utapewa hiyo 10,000. Lakini asitoe hela bila mtu kumfanyia kitu chochote. Mpaka maelekezo mengine atakapokuja kutokea. Huyu watatu asiwe anapokea hela shilingi 50 kwenye biashara atakayoenda kuinani. Yaani mtu akija hata na 200 afa kwambia kata 50 ndio upokee 50, lakini akija na 50 kama ilivyo asipokee. Mpaka maelekezo mengine atakavyofanyaje, yatakavyotokea.
Mhm.
Basi baada ya pale wakaambiwa kwamba mtapatwa na misiba. Yaani siku mbili tatu hizi mtapatwa na misiba. Lakini hiyo misiba kama ambavyo nimewambia kila mtu anakaa kwenye system yake, kwenye masharti yake.
Mm.
Basi wakakubaliana, yule mzee akamwambia tunaanza kurudi. Tutakuja tena hapa siku nyingine kwa maelekezo mengine, tunaanza kurudi. Safari ya kurudi ikaanza. Sasa safari ya kurudi anakwambia walivyotoka kule tu kwenye pango. Walivyotoka tu kule chini kwenye andaki lile, wakachomozea tu pale juu, wakajikuta ile nyumba ambao walienda mara ya kwanza mpaka wakapikiwa yale maubwabwa kwa mzee.
Kwa mzee.
Lakini safari ilikuwa ndefu, wakati wa kwenda ndefu sana, lakini muda wa kurudi yani walivyotoka tu kwenye yale maandaki wakajikuta hapo nje kwa yule mzee.
Mhm.
Basi kila mtu anatafuta muda, yani kila mtu anatafuta muda wa kuongea na mwenzie, lakini yule mzee si yupo pale, wanashindwa kuulizana. Kwa hiyo yani wapo tu kimya.
Mm.
Yule mzee akamwambia mnalala hapa, mnaondoka kesho asubuhi.
Kwa sababu ilikuwa ni usiku ule ule wa katikati. Kaambia mtaondoka kesho asubuhi. Wakawa wanakaa lakini hawapati usingizi.
Mm.
Kuna Boni yupo excited sana na swala la hela, huyu babu yupo excited sana na swala la kitatokea nini. Yaani baada ya kile tulichokifanya kule nini kitafanyaje?
Tatokea.
Kitatokea. Huyu mwingine anawaza biashara, yani anawaza biashara itakuwaje na nini kitakachotokea. Wote walikuwa na hofu fulani ya nini kitakachotokea.
Tokea.
Basi wakawa wamefika asubuhi kweli. Walipofika asubuhi wanakuja kuamka wanamkuta yule mama alowaleta for the first time.
Mm.
Akawachukua wakaenda mpaka sehemu ya kupanda gari, wakapanda gari wakatoka huko Mkuranga mpaka wakafika sehemu walipokuwa wanaishi. Walipokuwa wanaishi, akafika akakuta Boni akakuta dukani kwa bosi wake pamefungwa. Akaenda nyumbani, akaenda geto kwake.
Mm.
Huyu babu akawa ameenda geto kwake, lakini Boni alikuwa anakaa na yule mwingine watatu.
Mm.
Walipofika anakwambia walipofika tu hivi wanachukua funguo, wanafungua mlango kwa chini ya mlango wanakutana na 10,000 10,000. Yaani kwa hapa tu mlangoni mbele, yani hapa pa kuingilia.
Mm.
Wanakutana na 10,000 10,000. Wamefungua mlango, anakwambia humo ndani kulikuwa kuna hela nyingi, zipo kitandani, nyingine zipo zipo kwenye meza, wao walikuwa wanatundika nguo. Nyingine zipo kwenye mifuko, yani hela nyingi ambazo ni mpya mpya zipo. Kwenye majaba ya maji walioacha na maji kuna hela.
Mhm. Noti tu.
Noti tupu.
Sasa hela zilikuwa nyingi kiasi hicho, lakini wakawa wanaambiwa wafanye biashara ndogo.
Wafanye biashara ndogo, lakini hela walikumbana nazo nyingi.
Zingine wamezipeleka wapi?
Yaani nakwambia kama yani hela zingehesabika, yani wangesema wahesabu haraka haraka zinafika hata milioni 500 hivi hivyo hivyo. Ni hela nyingi za watu hao wawili.
Mm. Mm.
Huyu babu yeye alipofika tu hakuzikuta kitandani. Alienda akafunua kwenye jaba lile la jambo. Akakuta limejaa hizo hela 10,000 10,000 nyingi. Hazijafungwa, yani zimewekwa tu, yani ukizibonyeza zinazama, si unajua hela ni nyepesi kama makaratasi.
Mm.
Kwa hiyo zimejaa, lakini ukizibonyeza zinafanyaje? Zinabonyea. Akafungua drawer, akavuta drawer ya kitanda zipo. Yaani kila anakofungua sehemu ambako pa kuhifadhi kitu, hela zipo. Kwenye begi hela zipo, mifukoni hela zipo. Basi wakaambiana umeziona, yeye nimeziona, umeziona, umeziona. Wakakutana. Sasa yani wanashangilia lakini kuna hofu kwamba nini kitatokea.
Okay.
Basi wakawaza, huyo watatu akaenda akasema kwamba anaenda kufungua duka wapi? Huko mkoani Moshi. Anaenda kufungua duka.
Mm.
Babuye akasema anakaa Dar es Salaam, anaendelea kufanya kazi zake tu, anafungua duka la nani genge mangi mangi hizi. Huyu mwingine aliokuwa anafanya kazi kwa bosi wake akasema anaendelea na swala lake la ujenzi. Kila mtu akakubaliana. Hasa huyu alioenda nyumbani kwa ajili ya huko nyumbani Moshi kwa ajili ya kufungua genge, kilichokuwa kinatokea cha ajabu, ana genge, ana duka kama genge, yani kama vile unajua Wachaga, ile duka linauza sukari hapo hapo kuna misumari, vifungo vya mashati hapo hapo vinauza, si unajua hivyo vitu.
Mm.
Hapo nje pana genge, pembeni kuna cherehani, yani ndo maduka yalivyo. Unakuta yani muuza duka ana vitu vingi.
Kuna kila kitu hapo.
Muuza duka ni fundi cherehani. Yeye anauza misumari, plasta nini, yeye.
Mm.
Dawa, panado humo ndani mpaka amoxicillin kwenye duka ziko.
Mm.
Akaenda akafungua duka. Kwa hiyo genge lake pale akawa anachukuaga samaki huko wanaita samaki wa imo. Anachukua samaki huko anawaleta, anauza choroko, maharage ni. Cha ajabu huyo mtu hata siku ya soko dukani kwake ni pana foleni ya watu. Ukienda dukani kwa huyo mtu paka uje uhudumiwe.
Mm.
Alafu imagine ni duka ambalo limetengenezwa na fito na tope. Yaani zile nyumba za fito na tope za huku vijijini.
Mm.
Afu kadirisha kadogo tu ka kawaida. Nje ndo pamepangwa pangwa vitu, lakini watu wanatoka sokoni, mtu anaenda kabisa sokoni. Anafika anakwambia asinunui samaki hapa, mimi nitaenda kununua samaki sehemu fulani. Na sokoni ndo kuna samaki wa aina zote. Lakini nakwambia mimi nitaenda kununua samaki sehemu fulani. Hilo duka lilifungua somewhere hapa anaitwa Olele Mashati.
Sehemu fulani. Olele.
Huko Mashati.
Mashati.
Ehe, hakufungua huko Tarakea, alifungua sehemu panaitwa Olele Mashati.
Mhm.
Duka tu la kawaida. Lakini ubaya hilo duka watu walikuwa wanajaa.
Mhm.
Yaani foleni yake, mtu anataka choroko anaweza akaenda hapo kuanzia saa 10 anangoja choroko. Mtu anamwambia mimi nimeleta samaki ndo nawapanga mafungu mpaka anamaliza. Huko kote kuna choroko watu wanauza, lakini mtu anataka choroko za pale.
Mm.
Hivyo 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 anakuwa tu anakuwa tu anakuwa tu anakuwa tu. Wakampaga jina la utani wakawa wanamuita Kishito.
Kishito.
Kwa sababu kilikuwa kimtu kifupi afu kinene. Kwa hiyo wakawaga wanamutaga Kishito.
Basi anaendelea na biashara yake, watoto anashangaa ni nini, ameenda da, ametafuta maisha imemshinda, amerudi amefungua genge, lakini ananufaika. Watu wanajaa, anauza samaki, anarudi hata kuchukua mzigo mara mbili, mamboga ya majani, manyanya, makaroti, manini.
Mm.
Hivyo akaanza kujenga. Akaanza, yani ndio wiki zile zile hata mwezi hujaisha, akaanza kujenga.
Mm.
Alivyoanza kujenga, amejenga jenga nyumba inafika karibia kwenye madirisha, mama yake akawa amefariki. Na mama yake alienda tu huko porini kwa ajili ya kukatakata majani, wakati anapanda anajisikia sikia vibaya, wamama wamejaribu kumpepea pepea kumpepea pepea, akafariki.
Mm.
Hakuwa na shida yoyote, ni mama tu ambaye anafanya shughuli zake, anaenda huko shambani kufanya shughuli zake, anarudi.
Mm. Ilikuwa ghafla.
Ilikuwa ghafla, yani wameenda, amefanya shughuli zake, wamerudi, wapo njiani na wamama wengine wanapiga story, akawa anaanza kusema anasikia kama kichomi kimemkamata sijui mgongoni, mara anajisikia vibaya, mara joto, mara nini, akatoa mzigo akakaa chini, anampepea pepea, akafariki. Kuja kumharakisha amfikishe huko Huruma Hospital, akawa tayari ameshafariki. Kwa hiyo msiba ukawa umesemwa pale.
Mm.
Msiba ulivyokuwa umesemwa pale, wanakijiji kama kawaida hivi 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 na hivi. Baadhi ya watu wakaanza kunotice, au ni huyu mtoto amemtoa mama yake kafara. Kwa sababu ana mafanikio ambayo hata ifahamiki.
Mm.
Kile kiduka sijui atakuwa amepata wapi mtaji, lakini watu wengine wanakuambia kwani hao wameanza kuhustle leo, kutoka wameenda huko Dar es Salaam kutafuta maisha sio leo, na ni huyo mmoja tu Kishito ambaye ndio watu wana taarifa zake.
Mm. Mm.
Watu wanaona yani ukweli ukweli unapingana pingana, ni mazingira mtu alivyofariki fariki, wengine wanakwambia tu hivyo. Sawa. Hapo unadondoka.
Ehe.
Hapo unadondoka.
Pako sawa. Pako sawa.
Uko sawa eh? Basi watu yani kila mtu akaanza kusema, lakini ukijaribu kuangalia background yao ni watu wameondoka toka 2007 walivyomaliza hiyo darasa la 7 huko. Kwa hiyo mpaka kuja kufikia pale ni watu wamepita msoto wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukilinganisha linganisha na imani za kishirikina unaona kaa si kweli.
Mm.
Basi walivyomaliza sasa marafiki zake Boni na mwenzie ndo wakaja sasa, kama ndo watu wamepatapata viela ndo wanafanya taratibu za msiba hivi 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 na hivi.
Mm.
Lakini wamekuja wote wameandaa msiba kila kitu, babu anaondoka kwa sababu alishaambiwa asizike watu ambao ni wa karibu yake, asizike. Kwa hiyo msiba umeandaliwa pale hivi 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 na hivi, ameondoka zake, wakamaliza pale, wakaendelea na mambo yao mengine, msiba ukawa umeisha, matanga yakaisha, shughuli nyingine zikaendelea. Sasa baada tu ya ule msiba, matanga yameisha, ndio mafundi wanatengeneza nyumba paka usiku.
Mm.
Yaani kasi ya nyumba kutengenezwa inapanda mpaka usiku saa 2 watu wanajenga na taa. Watu wanajiuliza ile biashara ya genge ndio inamfanya mtu anajenga jumba kubwa kama hilo. Anyway. Akaoa mwanamke, yani hakumuoa mwanamke wa kusema wamefunga ndoa.
Mm.
Kuna binti akawa anaishi naye. Binti tu mdogo tena, huyo binti alikuwa aliwachaga shule. Yaani binti ambaye angetakiwa awe shuleni.
Mm.
Akawa anaishi naye kwa sababu sijui alikuwa na ujauzito wake. Nyumba ikakamilika, mtu biashara ni ile ile. Ni ile ile, ni ile ile. Mwisho wa siku akahamisha lile genge lilipokuwa akalipeleka karibia na sehemu ya shule. Kwa hiyo akawa na biashara yake amewekeza sana kwenye kupika maandazi, anauzia wanafunzi. Yaani ni paka watu wengine wanakuja kununua maandazi pale ndo wanaenda kusambaza sehemu nyingine. Yaani yeye si mtu anapika maandazi kwa ajili ya wanafunzi. Watu wanatoa oda, mimi nipikie maandazi ndo hizi mbili, mimi naenda kuuza sehemu fulani.
Mm.
Akawa very famous person kwa maandazi. Pia mimi maandazi yake ukweli nimekula sana. Yaani alikuwa anapika maandazi mazuri vibaya mno na half keki.
Ilikuwa matamu sana.
Matamu sana. Sasa huyo ndo story yake watu wanaiona sasa huku kijijini. Hao wengine si wako huko tao, hakuna mtu anajua kunaendaje.
Mm. Mm.
Hivyo vitu vinatokea ni kama miezi miwili toka watoke kule sehemu. Nyumba ishapanda kabisa, ishawekwa mabati kila kitu, ndo bado rangi nini sijui mavioo kuwekwa sijui ni mageti nini nini. Lakini nyumba ishafika paka kwenye bati, ishawekwa mabati. Na by that time ndo bati za Msouth zimeingia. Yaani mtu ukiweka nyumba yako bati ya Msouth unaonekana doni.
Doni.
Na ndio hicho kipindi bati zinawekwa sasa kwa kijijini kule watu wanakaa kai. Ni nini? Watu wanashangaa. Basi haikupita hata miezi miwili haikupita. Boni akawa amerudi na mwenyewe kijijini kwa ajili ya kusalimia, sio kukaa, kwa ajili ya kusalimia.
Mm.
Huyo Boni alikuwa na mdogo wake anaitwa Matrona, ambaye ni mdogo wake kwa baba. Yaani baba baada ya kuachana na mama yake alienda akazaa na mwanamke mwingine.
Mm.
Kwa hiyo mdogo ni kama manzi alikuwa anasoma kaa form 2 hivi. Yaani kama manzi tu fulani hivi kanaitwa Matrona.
Mm.
Kwa hiyo huwaga anakujaga, anampa mama Matrona hela kwa sababu baba yake kidogo alisha yumba yumba na alikuwa kama anapata utaira. Kabla hata hayo mambo ya kutafuta hela, huku since way back ni mtu kama anauguaga ukichaa.
Mm.
Achana kabla hata na hao watu hawajamaliza shule, kuanzia hao akina Boni wakiwa wadogo. Watu wanasemaga kwamba alikuwaga anauguaga kama kichaa. Kwa yule anaenda anampa mama yake wa kufikia hela, anawahudumia hivi hivi na hivi, anarudi.
Mm.
Lakini hakuna mtu anajua maisha yake. Ni anapiga tu simu, mimi kwenye kiwanja changu iteni mafundi wanipimie, natuma ramani, naanza kuleta material ya kujenga.
Mm.
Basi watu wakawa wanafurahia mafanikio. Babu naye akarudi. Ni watu ambao hawaji na magari wala nini, wanakuja tu, lakini wakija mtaani wanakalisha watu.
Mm. Mm.
Yaani watu hawafahamiki wanafanya kazi gani, lakini wana hela nyingi. Yaani wana hela nyingi, yaani watu wako tu hivyo. Basi siku zikaenda, zilivyoenda enda, zilivyoenda enda kama wiki mbili tatu, mdogo wake babu wa kiume ambaye ni mdogo wake Basilisa akaanza kuumwa mguu. Ni wa kiume, alikuwa kama na miaka 9 hivi.
Mm.
Akaanza kuumwa mguu. Mguu unauma mguu mmoja. Yaani mguu unauma pale pale ambako babu kule walikoenda alichoma.
Alichoma pale.
Ndo pale pale mguu unako uma. Alafu kama kuna kitu kinatembea ndani ya mguu, yaani mtoto anasikia kina move mpaka anakwambia kama hata hicho kimeshika.
Mm.
Shikeni hivi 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 na hivi. By the time mtoto anafanya fanya hivyo vituko, hata mimi nishii kumuona.
Mm.
Nishii kumuona, yani mnaweza mkakaa mpone nakwambia hicho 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 nishikieni. Yaani kuna kitu anakifeel kabisa kina move kwa kasi kwenye mguu.
Mm.
Yaani anakisikia kabisa kinatembea, kinashuka, kinapanda, kinashuka, kinapanda. Basi anamwambia dada yake. Anamwambia dada yake ambaye ni Basilisa. Kwa basi kama rafiki yangu akijaga kwetu muda mrefu anakuhadisia. Akamwambia kwamba mdogo wangu sijui kuna kitu gani kinatembea kwenye mguu wake, yani kinatembea na ukikiangalia kabisa unakiona kinapita faster kama kigololi. Yaani kama kidude cha duara, kina move kwa kasi kwenye mguu. Wakampeleka sehemu, wakampeleka Charismatic kwenye makundi ya maombi ya Kikatoliki. Huko Charismatic wakasali kwa imani, wakasali kwa imani, kikapoa. Akarudishwa nyumbani, wakampeleka hospitalini. X-ray zikipigwa kile kidude hakionekani. Lakini kikianza kutembea unakiona. Lakini wakimweka kwenye ma x-ray, wanapiga x-ray hawakioni.
Mm. Mm.
Lakini mtoto mguu unamuuma mpaka umeanza kuwa mguu unaanza kuwa mfupi zaidi ya mwingine. Yaani mtoto akitembea anadondokea hivi upande mmoja, mguu unakuwa kama mfupi. Mguu ni unauma usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana.
Mm.
Alafu yale maumivu yanamfanya mtoto anapungua kwa kasi. Anapungua kwa kasi. Yaani siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku.
Mm.
Anapungua kweli kwa kasi. Na alikuwa ni mtoto ambaye ni mchangamfu tu, anaenda na watu wengine hivi hivi hivi. Kama mama alihangaika naye kweli na ule mguu kujua una tatizo gani. By that time mama alikuwepo na alikuwa ndio hivyo, daktari anafahamika hivyo hivi na hivi.
Mm. Mm.
Akipelekwa huko KCMC kupimwa ma x-ray, hicho kitu hakionekani. Na kitoka hospitalini kinaweza kukaa siku 3 asikisikie. Lakini anaweza akakaa hivi anakwambia sasa alikuwa anaongea kwa kilugha huyo mtoto. Yaani kijijini watoto wadogo wanaongea kilugha kimeingia ndani mpaka wewe una kimenyoka.
Kimenyoka.
Sasa most of times alikuwa anaongea kwa kilugha na mimi nilikuwepo na nishaanza kuelewa kwamba anamaanisha nini. Kwa sababu yaani kwa kilugha siwezi sema.
Na alikuwa anasemaje? Mm.
Lakini alikuwa anasema, yani anakuambia kama hicho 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 nisaidie kushika, nisaidie kushika. Yaani kama anakupa tahadhari kwamba kuna kitu kinapita huko ndani ya mguu. Sasa by the time mimi nikiwa nyumbani watoto walikuwa wanakuja kuja sana pale. Kwa ukikuwa na TV kwenu kwa kijijini watu wanakujaga hasa watoto kwa ajili ya kuangalia TV.
Mm.
Kwa hiyo na mwenyewe alikuwaga mmoja wapo. Akishaanza kuvurugika na huo mguu afu kama kinamsukuma kinamrusha mtoto anajitupa tupa, ameshika tu mguu, ameshika tu mguu. Basi mimi nikajaga ndo nikaondokaga. Sasa sikujuaga ile hivyo kwa ndo mpaka babu mwenyewe anapokuja kuniambia kukaendaje.
Mm.
Mtoto akaumwa mguu, akaumwa mguu, akaumwa mguu, akaumwa mguu. By that time mama yake Basilisa akilala anapata ndoto ambazo hazielewi. Anapata, yani akawa anamwambia Basilisa, mimi naota sana tumeenda shambani huko ukanda wa chini kulima. Lakini tulivyoenda shambani tunalima, huyu amepita kwenye mstari wake wa mahindi, mimi nimepita huku. Baadaye tunapokuja kumtafuta huyu mtoto akawa anaitwa Shukuru.
Mm.
Tunapomtafuta Shukuru hatumuoni.
Mm.
Anamwambia hiyo ndoto inakuja kila siku. Yaani ndoto moja nimeshaiota kama mara 4. Yaani tunafanya fanya kitu hapa nje lakini tukija tukimtafuta hatumuoni. Mara tunapukuchua mahindi lakini